Akaniambia, "Call me, it is urgent." Ama ni urgent. Sawa. Hizi takataka gani? Ah. Baya hii simu sijui kuzoom inakuanga nini. Akaniambia, "Call me, it is urgent." Sawa. Weka mute, akanipigia. Okay? Kunipigia akanielezea hao watu wako na uchi ya Jilo Ntinyari. Okay? Wako na uchi ya Jilo Ntinyari. This was on Monday. Siwezi wadanganya. Unaona imeandikwa when? Imeandikwa on Monday. Sawa. 23rd of March on Monday. Mimi huwa sisahau maneno. Akaniambia ati hao watu wamekataa and I am not going to fight over it. Sawa. That was on Monday the 23rd. Sawa. So I asked her ni nini, akaniambia sister yake mtu that is Kiki. That is Kiki. On Monday akaniambia mtu amemDM, amemtumia sister yake akidinywa. Sawa? Eh. Sister yake akidinywa. Ai, nikamwambia hapana. And they are asking for 100,000 from her.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuna watu wamempigia simu wakamtext. Okay? Wako na uchi ya Jilo Ntinyari. Nikamwambia automatically hizo ni mipango za Samira. Akaniambia hapana, ni ex boyfriend sijui na ex what, I don't know. So I think kuna I mean, nichoka na hizi vitu za uchi. Kila mtu alinde sehemu nyeti yake. Sawa guys, kila mtu alinde sehemu nyeti. Sisi tumechoka hata na kuma, yaani kuma mara kumi, kuma left, kuma right, kuma center. TikTok siku hizi imekuwa useless man. Kiki informed me about it last week on Monday. We were supposed to go for the burial on Tuesday. So on Monday Kiki akanipigia akaniambia kuna watu wanataka kuanika sister yake. She told me that. Aliniambia ni ukweli, aliniambia ati una blackmail. Mimi nikaangalia nikasema hapa kidogo guys, nikasema hapa ni mambo ni mwecheche. Kumbe it was true. Aliniambia, Kiki told me about it. Alinipigia on Monday last week akaniambia ametumiwa uchi ya sister yake. Nataka kuonyesha message. I want to show you guys the message. Sasa nimekuja kitu na sijaweka hizi. Yes. Ni malito wuoro kaka osiko. Oh. Kuriringa nang'o baba. Ratego dak ni rita iwuoda dela. Mondo mamiche kende baba. I want to share the message. Sultani pakulia. Hebu nipakulie. Wachana mtoto alale hapo. Toa hizo pillow zote weke ile side nyingine. Mwaga zote the other side zote kabisa. Alafu uchukue kitabu weke huku mweke lale. Asiimbe hapo, it is late. Weke hizo pillow zote the other side of the bed.
Pesa kulipa rent kwa nyumba yenye naishi, kwani mimi ni panya?
Sasa nifanye kitu gani?
Yes,
Kwa mtandao unatisa watu na chakula ya 5000 na uko na akili kama serikali ya Kenya.
Joka Awuoro sana baba udadu lotero. So Nataka kuonyesha hii message ya Kiki guys. Tulieni kidogo. Tena things nataka kutoa hapa. Nimalita wuoro kosi iko oto kuriringa na baba. Ni an mariembe pacho koso. Oh, tukuriringa na baba. Tulieni, nataka kuwaonyesha. So Kiki aliniambia kuna watu wanataka ku blackmail sister yake. Eti kuna watu wako na uchi ya Jilo Ntinyari. She told me through a message. Wait. On Monday last week, mimi nikamwambia asiwatumie do. They were asking for money actually. They were asking for money from Kiki. That is according to Kiki. Hao watu walikuwa wanataka pesa. Sawa. Lakini deep down tu, deep down, usilale, amka. Kwa mtoto kwa nyumba ni ngumu wakati. Ukiwa na mtoto kwa nyumba, the house is very disorganized. Sasa akaniambia eti acha nitafute stand ya kamera. Sinata nilikuwa nakuulizia kama iko. I don't know, kama ile ya jana iliisha. I think iliisha. Uta nini? Ndio hii hapa. Nilikuwa live, sawa? Nilikuwa live akaniambia ngoja kidogo. Akaniambia call me it is urgent. Ama ni urgent. Sawa. Hizi takataka gani? Ah. Baya hii simu sijui kuzoom inakuanga nini. Akaniambia call me it is urgent. Sawa. Weka mute. Akanipigia. Okay? Kunipigia akanielezea hao watu wako na uchi ya Jilo Ntinyari. Okay? Wako na uchi ya Jilo Ntinyari. This was on Monday. Siwezi wadanganya. Unaona imeandikwa when? Imeandikwa on Monday. Sawa. 23rd of March on Monday. Mimi huwa sisahau maneno. Akaniambia ati hao watu wamekataa and I am not going to fight over it. Sawa. That was on Monday the 23rd. Sawa. So I asked her ni nini, akaniambia sister yake mtu that is Kiki. That is Kiki. On Monday akaniambia mtu amemDM, amemtumia sister yake akidinywa. Sawa? Eh. Sister yake akidinywa. Ai, nikamwambia hapana. And they are asking for 100,000 from her. Nikamwambia tell them you don't have money. But they should not do what? They should not expose the videos. Akaniambia aje? Wamekataa. Sawa sawa. I think kwa Diana Rose alionyeshana watu kama mnakumbuka. So mi sikuwa najua that the videos have already gone to TikTokers because once the videos zimefika TikTokers, TikTokers hawananga second thought, wataanika tu. Uchi yako ikifika TikTok you are done. TikTokers hawananga second thought. So akatumia video ingine hapa. So I saw a certain video of Jilo Ntinyari akidinywa. Ah. Sikutaka kuiongelea TikTok. Sikuwa nataka ionekane kama I am the first person who is coming kutoa uchi yake hapa. Little did I know that itafika TikTok.
Sawa sawa. So wacha nitafute hiyo video sasa kwenye iko. Nitaitazama hiyo video. Mambo ni mbaya haki. Lakini these are just games. The moment you are next to Captain Samir, your goose is cooked. Truth be told. The moment you are next to Captain Samir, your goose is cooked. Hivyo tu, hakuna kitu kingine. The moment you are next to Captain Samir, your goose is cooked.
Familia mtajificha wapi? Wakina Kiki sijui mtajificha wapi hii aibu. Gilo Gilondo mtajificha wapi? Sijui kutaendaje kiujumla. Sijui kiujumla kutaendaje. Too much information. Mujipange tu. What is this? Mujipange tu. Naomba ni focus na mambo mengine sasa, kama mtaniruhusu. Lakini anamuingiza vidole kidogo kidogo. Gilo mwenyewe hataki kuingizwa vidole, anachukua tarimbo anaisoseka huko chini, shia, sio juu, chini mwenyewe. Alafu anamwambia baby, ni kurekodi vizuri. Na hapo katikati hamujasikia tu vizuri, anamwambia daddy, daddy hapo, daddy hapo, daddy ongeza, ongeza spidi daddy. Ogopa sana. Kuanzia leo Gilo, usipomwita Samiri daddy, tutaandamana. Hakuna kuitana mambo ya nani ya pepe. Thank you. Hakuna kuitana baby. Hakikisha unamuita daddy. Na kwa mastaili hapa, wewe sio, wewe hauko 17. Wewe ni mkubwa. Sababu huyo admin wa Telegram, huyo jamaa, sijui ni jamaa, sijui ni mwanamke, sijui. Kama huyo admin nimejaribu kumconvince. Obi. Nimejaribu kumconvince kumwambia kwamba huyu ni sister yangu, tafadhali ondoe hizi vitu. Amekataa katu katu, alafu akaanza kunipima bangi. Eti nipatie 200K, nikaambia hakuna pesa natoa. Si watu wameshaziona. Ni ukiangalia pesa nakwambia, sinakuonyesha views ya watu ambao wameshaziona ni wengi. Nikaambia tutajuaje kama hawajarekodi? Nikaambia huyu ni mtoto mdogo, akaniambia mtoto mdogo wapi? Huyu ni mtu mzima, mitaro yote imefunguka. Niwapeleke na mtaratara mwingine, nataka niwatoe huku, nimechoka. Kiujumla wanawake, Obi. My God bless you. Wanawake mjiheshimu sana, mjiheshimu. Mwanaume yoyote ambaye atakwambia mko kwenye mahusiano, akitaka kuja kukutembelea mwambie aje, lakini mambo ya kunyonga mwambie no, mwambie hapana, mwambie hapana. Mwanaume anayekuheshimu, anayekupenda hawezi kubali mnanyonga, hawezi. Hiyo uweke kwenye akili, hawezi. Thank you, very important. Naomba nitoke huko. Nimemalizana na hiyo story, tukutane FYP. Naomba kufocus na mambo mengine. Niingie kwenye mudi kidogo. Chache majirani popote mlipo, habari za kushinda. Mwiti hayuko hapa guys, mnamuona wapi? Yuko wapi? Unaandika Mwiti unamuona wapi? Nimeshawaelewesha before. What happened? What is going on? Unaniandikia Mwiti, una akili kweli? Ako. Yuko wapi? Yuko? Huh? Yuko wapi sasa? Guys, Mwiti yuko hapa tafadhali. Mwache kunipima bangi. Nitashindwa kufocus au niangushe hii live. Ukiniletea mambo. Oh my God, thank you. Thank you so much. Thank you. My God bless you. Asante sana, barikiwa. Asante sana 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 sana. Wewe unaandika ziadi hapa kula mute, nenda ukiendaga kafuge ng'ombe huko.
Kuna Aziadi unamwona hapa, kula block, wewe kula block. Thank you. Next time unatakiwa ujue kwenye platform gani. Na ukiandika jina la mtu ambaye yuko kwa guest yangu na mimi ndo naona guest na kulima block. Thank you. Mwiti alisema kwamba atakuja leo, nimezungumza naye, nimewaelewesha before. Narudia ya mwisho, nikiwa kwenye mtaratara ukaandika jina la mtu na kupeleka Shakahola. Mwiti amesema kwamba tutapanga, but leo kama atakuja ataniambia. But nani anaitwa nani, Pudi akiingia live hatokuja, but tutapanga siku nyingine hivi karibuni. Nimemaliza. Tumemaliza. Thank you. Nikukute ukiandika majina ya watu kwa comment section. Sina huruma na wewe. Uzuri siwezi kumsemea uongo moderators wa aina yoyote, kwamba moderator na block mtu, hakuna. Nimeblock over 80K, watu 8,000 wako block list, na sitowagi mtu huko, kwa sababu nikikutoa already wewe ni negativity. Nikikutoa nitakurudisha, nikikurudisha unaanza tena mambo yale yale. So hivyo next kuja hapa. Mimi leo ni kuwapeleka Shakahola mmoja one by one. We fai, we na commute. Thank you. Mambo ni mengi. Mambo, habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana. Baada ya kutoka kwenye mambo mbalimbali, habari za jioni hii, mnaendeleaje? Mko poa? Tunaingia kwenye mudi nyingine kabisa kabisa kabisa. Natumai mko salama salmini. Habari zenu? Kula block. Nikikwambia kitu usiponielewa, Shakahola. Thank you. Yeah. Mko poa? Tunaingia kwenye mudi nyingine kabisa yani. Mambo ni mengi, masaa ndio machache kama kawaida, kama dawa. Yasemekana kwamba baada ya vita za jana au baada ya funguka ya jana ya mwanaume mmoja aitwaye Kichwa Basi aka Kolo, mambo mengi yaliingiana. Ndipo mwanamke aitwaye Nyakwar Janeko aka wanamuita Food Powder, inasemekana kwamba pia amekuja akakanyaga upya na akadai kwamba Kolo asimzoee na atahakikisha anampeleka Shakahola. Kiujumla ni jela moja kwa moja. Kolo, jiandae kwenda jela kwa sababu yawezekana uliongea vitu vingi sana, too much information. Ana mengi ya kukuambia Fudukala.
Mimi nimekuwa nikiandika madem, Kolo ndiye anadinya. Naandika madem wangu wa kazi, Kolo ndiye anadinya. Kolo amekuwa akilala na wasichana wangu wa kazi, hadi kuna mwenye aliniambia niambie Kolo amechoka na yeye. Guys, Kolo anaweza lala hadi na umbwa. Kolo anaweza lala hata na paka. Nilikuwa naleta mdem, Kolo anadinya. Na msichana nafunga baa, Kolo anaenda kudinya. Mimi nimekuwa nikiandika madem, Kolo ndiye anadinya.
Mumesikia?
Naandika madem wangu wa kazi, Kolo ndiye anadinya. Kolo amekuwa
Hayo ni maneno ya Nyakwar Janeko kwamba guys, moderators please block. Thank you. Let me try to block. Sawa. Nimempeleka Shakahola mwenyewe. Hayo ni maneno ambayo aitwaye Nyakwar Janeko anadai kwamba wafanyakazi wake wote wanadinywa na Collins, na hapo hapo akitueleza kwamba Collins ni binadamu ambaye ukizubaa kidogo ana uwezo wa kudinyia hata kuku za majirani. Kwa hiyo mkae mweke watoto mbali, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Mbali na hapo, asanteni sana kwa watu wengi ambao mlimsapoti aka Mpasuka Macho, ukipenda mwite Prince Mwiti, baada ya gemu yake ya kimbikimbi hapa na pale. Rais wa Mazuzu aliingilia kati na kuanza kumkanyaga na kudai kwamba Mwiti huwa sapoti watu, na tukajiuliza Mwiti ako level ngapi na Malimbuzi rais wa Mazuzu ako level ngapi mpaka aseme kwamba huwa sapoti watu. Alikuwa na mengi ya kuzungumza zaidi.
Sana kwa hii app. Hata kusaidia watu kukuja kutap tap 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 tap.
Mkenya za kucheza. Mwiti has been very selfish.
Selfish.
Even gifters is watching you. What do you think nini? Utakana hiyo gifta yako moja opulent mpaka udedi. Mpaka you learn to
Mali mbuzi, mali safi. Unapokanyaga vita na Mwiti usiingize watu wengine tafadhali. Tumeelewana? Kwenye vita zako kanyaga muhusika. Lakini wewe una tofauti gani? Wewe unapelekaga roses 7 kwa game za watu kwenye boosting labs. Leo hii kwa Mwiti pia unamvamia for no reason. Eti Mwiti huwa anania support watu. At least Mwiti hata akija akikutumia train amekutumia. Ni lini wewe ulituma train? Mko na wivu sana na hampendani, sijui kwa nini. Hii dunia sijui mtaipeleka wapi?
love people, Kenya people. You can't leave your country because it's raining. Mwiti, start loving Kenya's game. Start kupenda wa Kenya. Mwiti, penda wa Kenya.
Ala.
Hebu ona aibu, gifta moja. Opulent, ndiye anakugive peke yake because you don't come to Kenya games.
Mali safi tulikuwepo sisi wote hapo. Kasoro wewe na bichwa lako kubwa. Mbona unaingiza majina ya watu wengine ambao hawahusiki? Rais wa Mazuzu. Hivyo una akili kweli au wewe ni abnormal? Hicho kizungu kipo kweli abnormal? Au nimezidisha sukari? Wewe ni abnormal. Hauko sawa? Usiingize watu wengine, pigana vita. Kipo cho kizungu. Thank you. Pigana vita na watu wengine, usiingize magifta ambao hawahusiki. Gifta kazi yake ni kusapoti mtu. Sijajua kwani mahosti mliopo hapa kwa mtandaoni huwa mnapigana vita, mnaingiza magifters ambao ni ma innocent. Wacheni, wacheni ufala. Faladushi Wahid. Ehe.
Hakuna Mkenya niliona kimitesa kuja kukusupport unless akuwe gifta yake. Very selfish man.
Sikia.
Kwani mwogopa kumwambia? Hebu ona Wakenya wameenda kujaza kwa Pudi.
Sikia. Sikia.
Wewe hata kutapia hawajakutapia. Wakenya wamejaza kwa
Mwit eti nani nani we Malimbuzi, unapokuja kuzungumzia Wakenya jiongelee wewe, usimwingize Mwiti huku. Tulikuwa pale tukimsupport Mwiti. How dare you? Eti Wakenya si Wakenya. Na hii kitu sijui kwani vita nyingi huwa mnajiweka kwa wingi. Kama una chuki na mtu, hakikisha hiyo chuki unapigana wewe na yani mnapigana nyinyi wawili. Usiingize wingi wa watu na ukabila ambao haupo. Usilete neno wa Kenya. Jiongelee wewe. Jiongelee wewe. At least huyo Mwiti utamkuta sehemu anamrushia mtu money gun namna gani? Ni tangu lini wewe ukatuma money gun? What the fuck? Hebu ni focus sasa.
Pudi. Umekuja hapo ukivaa nguo za matakataka. Tell me Mwiti the truth. Mwiti will start loving, supporting Kenya game. Anajifanya ako class ingine, class ya matakataka, mbona ushindi? And that's the reason gifters, Mwiti used to have a lot of gifters.
Kwa taarifa yako, simtetei Mwiti na mdomo wa kujitetea, lakini fakul hakwa inkana mura, semeni ukweli japokuwa ukweli unamweka mtu huru. Guys, msema kweli mpenzi wa Mungu. Mwiti alishinda, alipata namba 3. Kwani mko wapi? Mbona muelewi? Ukweli umweka mtu huru. Mwiti alichukua namba 3 Afrika nzima, mko wapi nyinyi? Msomali amechukua namba 1. Namba 2 akachukua Mnigeria. Namba 3 amechukua nani? Amechukua Mkenya. Wewe usiwe happy na Mkenya mwenzako kupata ushindi, lakini huko hapo kumpiga vita. Sura kama Fukayosi. Unafikiri ni rahisi? Kitu kinapangwa ndani ya 3 days watu wanajitokeza, unafikiri ni rahisi? Na unachukua nafasi ya 3. Mtachukiana mpaka lini?
Kitu imeharibia Mwiti, Mwiti amejipenda. Mwiti love, Mwiti kuna selfishness.
Nani ajipendi?
Mwiti hata kama ukisema for example usaona Mwiti kwa life ya Chicha, life ya kila mtu, hautawahi ona mtu kama Mwiti.
Ha? Hutawahi kumuona. Na huyo ambaye nimemwona hapa ni nani?
Haki rais wa Mazuzu. Tulikuwa tappers 39 over 40 million tappers. Tukijitutumua, mimi mwenyewe niliachacha chai, nikafocus. Nikapigia watu mbalimbali dunia nzima, twende kwa we ni nini? Chuki ni uchafu wa moyo, ni hasara kuibeba. Chuki ni nzito kubeba guys. Acheni wivu. Wenzenu wakifikia mafanikio, mpigie makofi. Namna hii. Mnapata wapi nguvu za kuadresi watu ambao hawajawakosea? Yaani from nowhere tu. Mtu kaingia amefanya game yake ameondoka, wewe unafungua unapata nguvu za kwenda kumtusi for no reason. Hiyo ni chuki, ni wivu. Mnatamani yale ambayo mwenzenu amefanikiwa na nyinyi pia myapate. He? Malimbuzi.
Sasa ana complain ati wa Kenya wameenda kutapia mtu screen. Mimi naona Beta Cyril Gabriel.
Sikia.
Beta Cyril Gabriel guys. Mwiti is very selfish person. Selfish, amejipenda na hizo manguo zake za matakataka.
Sikia. Sikia.
Wivu, mimi naona wivu ya Mwiti. Mimi Malisafi.
Una wivu.
Nione Mwiti na wivu. Wewe mnanijua mnijui. Mimi nione wivu na Mwiti.
Kadoti una wivu.
Hata apate millions ya coins, mimi kwa concern sijaipata. Lakini lazima wewe uandika tu wivu hapo ni kublock takataka.
Una wivu.
Do you mean I give shit? Moderators, mko wangapi? Niongeze zingine. Mimi huwezi kuja kunibully kwa life yangu. I will talk and I tell what I tell. Kwani sionekani? What the fuck?
Ni zuzu. Akili ni zuzu.
Oh, thank you Alpha. Kusema kweli guys, Mwiti don't support Kenya TikTok. Alpha, hebu nipe lion. Watu wa kufollow hapo. Alpha.
Eh?
Alpha jameni, leo unatuma roses aje? Wewe ni mtu wa lion Alpha.
Ah, sikia.
Alpha. Wewe ni mtu wa lion bwana.
Sikia.
You are a lion person bwana.
Kumbe ilikuwa ni wivu sasa. Yaani unaomba lion na mwenye lions ambaye amepokea lions unamuonea wivu. Unampiga vita mwenye lions na unaomba dunia na maneno hii. Hii dunia na maneno sana, sijui kwa nini, sijui tunaelekea wapi. Yaani mimi sijakutukana na kuelekeza na kupa ukweli. Yaani wewe unaomba lions na mwenye lions ndio unamtukana.
Leo unatuma roses leo. Asante lakini. Eh? Hi.
Ah.
Mwiti Alpha. Eh?
Baada ya hapo, rais wa Mazuzu ndipo alipoingilia kati na kudai kwamba yaliyomo yamo, lazima atamkanyaga huyo aitwaye Mwiti. Majirani, dunia inaisha, dunia inasimama, tushuke. Hivi karibuni mwanamke mmoja aitwaye Lady Jacqueline aka wa Mlambezi wa Mnyonyezi wa Mtombezi, huku majirani wengi walipomchunguza, inasemekana kwamba waligundua hana meno ya nyuma na meno ya mbele ni meno ya farasi. Alipoanza kunyonyana live na shosho mwenzake, huku wakipiana mabusu na huku wakivishana ndoa mbele ya askofu aitwaye Auka. Majirani, ghafla bin vu, historia lazima ikumbukwe. Mwanamke huyo aliwahi kwenda kuchoma kanisa la pasta aitwaye Peter aka Shoga, na leo hii aliyechoma kanisa amebadilika kuwa lele. Peter Kioi, chukua maiki.
Chome kanisa ya shoga na wewe ni lesbian. Kibaya.
Mwalimu.
Alafu ushaiona lesbian ni mzee. Wewe Auka, unajua Lady Jacqueline ana imeno. Hii hapa. Lady Jacqueline ana imeno. Imeng'oka kama ya mbwa.
Nimekutana na huyu Masai. Mimi nimekutana na huyu Masai. Ananuka mbuzi. Baby shake.
Hapo hapo majirani, ndipo Auka alipodai kwamba ni aibu sana wanawake kufanya vitendo vya ajabu kwa kamera, huku wakinyonyana mate mpaka meno yanaanguka, yanaokotwa, yanarudishwa kwa mdomo. Majirani, bila kustaajabu ya Musa kuona makende ya Rafumuli huko Telegram, ndipo Auka huyo huyo aliamua kuwafungisha ndoa na akidai kwamba haifai. Double standard TikTok, tukienda nalo.
Huku Sandra alipoamua kuishiwa nyege na kudai kwamba hawezi kuishi bila mpenzi wake, Sandra arudi kwa mpenzi wake wa zamani Mnigeria, na huku wakiwa kwenye mapenzi. Mapenzi ni kilio, lakini kwa Sandra yeye ameyatumia kwamba mapenzi ni uwe, mapenzi ni teketeze.
Okay, I want to confess something.
Thank you.
Can I confess? Okay, I am telling people, my fans, that
Thank you. Thank you, Trisha.
We truly love you.
I really loved you and jamani nitanyonga sijazoea. Me, I don't beg, but okay. That I really loved you and you're the only guy that made me feel like I'm a woman, you know?
Tapuru guys.
When I was ovulating, you were there for me. The way you knocked me was, mwah. I know many women will come to your DM, but believe me, I know you're not a cheap boy.
Hey.
And I want to give those girls warning. That guys, I was just upset.
You're back.
But I'm not done. I have to finish what I just started.
You're back. You're back home.
Ketty, I'm back.
Majirani, Sandra arudi kwa mpenzi wake wa zamani, na hivyo kama wewe ulipoa kwenye mikono ya huyo jamaa ukidai kwamba mapenzi umeyapata, Sandra amerudi huko na hatoki. From today, naomba muweze kufuatilia kitu gani kinaendelea. Tutasapoti mapenzi yao mpaka huyo kijana ajinyonge, huku tupate tangazo ndani ya studio. Woto woto, mlete huyo, mlete moyo moyo.
Yangu ni kwa remind tu ati kama unajiguzaga sehemu zako za siri unasikia fiti mpaka saa zingine unamwaga wewe ni bisexual ama wewe ni lesbian ama wewe ni gay. Grand Rising. Kwa sababu gani hiyo mkono unajibee nayo ni ya nani? Si ni yako? Na wewe ni nani? Si wewe ni wewe mwenye hizo sehemu zako zinafanana na hizo zenye zako. Grand Rising.
Grand Rising anadai kwamba yoyote anayenyonga utajikuta kwenye makundi hayo ya kuanikwa. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Hilo lilikuwa ni tangazo na wapeleka na mtaratara bila kumwita DJ Wotowoto kwa sababu niko out of time. Vita kubwa yaingilia kati, mambo mazito ya pambana pale ambapo Cindy Baby aamua kusema kwamba from today ameamua kujipenda, ameamua kujitreat kwa sababu hakuna raha duniani kama kuwa independent na mwanamke. Usifuge wanaume ambao hawataki kufanya kazi, kazi ni kuombaomba. Cindy anaonekana amekuwa mrembo, ni mwanamke ambaye amejitambua baada ya kuona mambo yake yamemnyokea. Ni vile sheitani amemwingilia kati, kila anapoenda anazidi kupigwa kipigo cha mbwa kuingia msikitini. Cindy Baby, maiki kwako.
Mwanaume kama we si ajuza, feel like you are loved, baby. Sahi nasikia vizuri one week naenda party, kumbe hivi ndio mnasikianga majuza wakiwaweka. Hey. Hey. Nime experience.
Ala.
Unajua kuna watu wangapi hapo? Watu kweli kweli.
Guys, Tapuru.
Namba tatu.
Tuko chini Tapuru guys.
Let me tell you, baby, look at my face. Do I look like a juza?
Ah.
Kwanza saa hii nimemaliza loan. Eh? Saa hii nataka kujitreat, nataka kujipenda, nataka outfit kali kali, nataka kutravel mpaka nipate mbavu yangu.
Mbavu tena.
Nimesha kunywa kidogo, don't worry. Acha niwaambie guys, life is sweet.
Mbavu.
Cynthia. Cynthia.
Ah.
Dong dala to wadhi Zanzibar bote.
What is Zanzibar by the way? Nitatengeneza passport.
Ah, ukihitaji passport.
Zanzibar.
ID.
Tuende tuone upuku by the way.
Apia
Upuge. Ndio maana Recho Tuoma, unaona venye Recho ana shine.
Eh.
Recho ndiye anakula wanaume.
Ha?
Angalieni Recho na Bansi, wamejieka ile life ya klasi. Jua wafugi wanaume kwa nyumba. Usiwahi fuga mwana.
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani. Huyo ni Cindy akisema kwamba from today ataanza kujitreat vizuri, huku anajiandaa kwenda Zanzibar na mwanamke anaitwa Moon kutoka Mombasa, huku akiendelea kujivinjari maisha. Anadai kwamba anasherehekea kile ambacho kinaitwa logbook baada ya kumaliza loan ya 4 million point 3. Majirani, haikuwa rahisi, mambo yalikuwa ni mengi.
Jana usiku aitwaye Diana Rose aka Matungulu amua kuingilia kati na kumcharaza aitwaye Steve Nice na kusema namna Steve Nice na Diana Rose, chukua mic.
Yeah.
Kwa sababu wewe Menas alidinya mkondo yako, mimi si hajanidinya.
Yeah.
So ulidinywa mkundu,
Unaona double standards.
Mbona mnaniingisha kwa mashida zenu?
ulidinywa mkundu, mbona dinywa mkundu?
Double
Nyinyi mmewahi kukutana kwa kitanda mkatuonyesha?
how?
Hata nani aliwahi ingiza mkono yake kwa mkundu yako? Big Daddy. So don't tell me about that.
Hebu kunywa shot ingine.
Unadinywa kwa
Leo tuko na mambo. Unajua sisi tumezoea kuongea tukiwa levi, leo mnataka ufunguke.
unadinywa kwa mkundu. Unaona? So
Guys,
Free Diana from alcohol. Free Diana from alcohol. Comment section, andika hapo free Diana.
Free Diana from alcohol.
Diana, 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 please.
what do you mean?
Nini?
This is very double standard because Diana has no proof.
Juice ni yako.
He's just speculations.
No speculation.
Which okay, give me aya, mimi na Menace tulikulana what you said, which is very disgusting. But okay, where did you get that?
Why do you think I'm the one who keep records of venye unadinywa mkundu? Why you asking me?
No, no.
I'm not your record keeper.
Hebu kunywa shot ingine. Leo ni kufunguka by the way. Hebu weka hii tunafunguka leo. Aha.
Thank you, baby.
Zibe.
Hapo ni hapo Diana alipokuwa amekunywa pombe, jicho likiangalia left right center. Diana aliamua kufunguka na kudai kwamba Steve Nice na mwenzie huyo eti kwamba kuna mambo wanafanya chini ya maji, na hapo hapo hakuishia hapo, akadai kwamba Steve Nice alipokuwa amelala, Big Daddy aliamua kumpiga fingerprint 7 ndani ya nani yake. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, tukienda kimbikimbi huko Ukambani, mambo yalikuwa ni mengi pale ambapo Ndeke alipoamua kufungua nyumba yake au mansion, watu wengi wamgeuka na kushindwa kwenda kumtembelea. Mambo yalikuwa ni mwekede mwekede, mwecheche mwecheche. Nyakwar Janeko aingia na kuanza kutafsiri namna Hannah Benta anatuma salamu kwa watu wa TikTok. Majirani, Hannah Benta akasalimia huku akiwa ametumwa na Nyakwar Janeko. Mambo ikapelekwa mtaratara, nikasikia nyimbo inaitwa Kitungu Kitunguli. Nikajiuliza hii ni nyimbo ya aina gani ambayo mwanadada huyu aitwaye Nyakwar Janeko anaamua kutuimbia mbele ya ndugu zetu wa Kamba. Ilikuwa ni aibu, aibu kubwa, nikisema au ni kitunguu na nyanya au kunaendaje. Pasta aitwaye Nyakwar Janeko apewe sifa na Pasta Kanyari popote ulipo, na kuomba uweze kumpa mic siku ya Sunday. Nyakwar aweze kutupatia neno la Bwana kwa sababu ni mhubiri mzuri na anaiweza kazi.
Watu wa Ukambani, Kenya nifanya nikapenda huyu kijana. Nilisikia wimbo yake na ikaniguza sana. Nikaita mtu na akanitranslatea. Nikampenda zaidi. Nikakuwa na mkohost kwa okay, namchukua tukicheza game, lazima nimwimbie hii wimbo. Shetani nawe tekitunguli. Shetani nawe tekitunguli. So asante sana watu wa Ukambani na tunawapenda sana. Pokeeni salamu kutoka kwa Hannah Benta. Pokeeni salamu kutoka kwa TikTokers wote. Tunakupenda sana ndugu yangu, na bado tutazidi kuwa nawe. Asanteni sana na uangalie Mpesa. Thank you.
Asante sana.
Shetani anakula kitunguu na nyanya, shetani anakula kitunguu na nyanya. Hiyo ni nyimbo ambayo aitwaye Nyakwar Janeko aliamua kutuimbia hapo kwenye uzinduzi wa mansion. Mambo yalikuwa ni mengi, masani machache majirani, huku akitumia sauti ya mamlaka, sauti ya kipasta, tukijiuliza haya mambo yameyasomea wapi, anayajulia wapi?
Ndipo ghafla binivu aitwaye Ndeke aliamua pia kuingilia kati na kudai kwamba marafiki ambao wengi walitakiwa kuja kuzindua au kufungua mansion wamemdestroy au wamemwacha njia panda, kwa hiyo ana mambo ya kuwacharaza. Ndeke, maiki kwako.
They was pretending that they love me and they was fucking me.
This man. Huh? What is he saying?
So the time I realized those people, they are fucking me, I was stepped away. They can pretend that they love me, they want to be one group, they want to eat with them, but they want to poison me. When I find those people, they want to fuck me this, I go away.
Rudisha hiyo.
They was pretending that they love me and they was fucking me.
This man. Huh? What is he saying?
So the time I realized those people, they are fucking me, I was stepped away. They can pretend that they love me, they want to be one group, they want to eat with them, but they want to poison me. When I find those people, they want to fuck me, I go away.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Huo ujumbe uwafikie watu wengi mliomwahidi aitwaye Ndeke na mkupata nguvu za kuwapeleka huko mkaamua kumfaka wei. Hayo ni maneno yake na kizungu cha ajabu kutoka dunia ya pili. Mambo yanaenda na mtaratara, mambo yanazidi kuwa mengi, vita kubwa ingilia katikati pale ambapo aitwaye Kadama, ukipenda mwite Joffrey, amua kupigana vita na Hana Benta. Tunachojiuliza majirani, kitu gani wanapigania? Mimi na nyinyi hatujui. Vita kubwa ya hapa na pale ambapo Hana Benta alimvuruta Kadama na kumpiga ngumi ya meno. Kadama hakuishia hapo, aliamua kumvamia Hana Benta, akamvuruta, akataka kunyonya maziwa ya mtoto. Ndipo majirani tukaingia katikati na kumwambia kwamba Kadama, maziwa ya mtoto hayaguswi, nenda ukiendaga kafanye kazi, wacha kuwa ombaomba. Ni kubaya zaidi.
Mbilikimo chitayarishe. Chitayarishe mama. Nitaspend pesa yoyote. But I'm going to destroy you in Kenya. Mark my words.
Na Steve Nice.
Sikuji Kenya sahi, sikuji Kenya ama kesho ama next year sikuji. I want to destroy, destroy, destroy mpaka nione Samiri amepiga nduru kutoka Amerika. Hiyo ndio baba. Pamba tu baba. Mimi ni mchawi halisi.
Eh?
Pepo online.
Geoffrey, vita yenu ya Nana ilianza wapi?
Anajua kwenye ilianza. Nani kitambo mimi ndio nilikuwa na textiwa, chukua pesa tumia huyu ana. Ninapigiwa mtu, Geoffrey tuma pesa kesho tutakupea. Nilikuwa namtumianga hiyo. Kutoka kwa wasichana, kutoka kwa wanaume.
Ha?
So hiyo time nikasema, nikakuja kumbe hao wasichana wakasema hii ana amewachokesha. Nikasema it's okay. Akapata kisiprince, ukiza hata kisiprince aliwahi nitumia pesa nikimtumia.
Ala?
Akina Snow White, akina hawa Steve.
Really?
Ni vile wengine siwezi ongea.
Snow White ni ukweli?
Hao wengine wananiheshimu. I'm going to destroy. Wewe unijui.
Ala.
Senye ulikula saa mwisho, utakula hizo za YouTube shilingi 2 peke yake. Uonyeshe hiyo ya stua na viatu za sumu ni sumu zimetoka China. Me, I can't put my shoes on from China. Mark my words.
Eh?
Hiyo nyumba najengea Mate, usifikirie ni pesa ya online peke yake. I mix with my own money, my shit.
Baada ya matusi kubwa kubwa majirani, vita kubwa, ndipo alipoingia mwanaume huyo aitwaye Steve Nice aka Mobutu Sese Seko wa Zabanga na kuanza kumtetea Anabenta, na Anabenta huku akija amewaka moto akisema nalo nalo lazima kieleweke, too much information.
We tuthie bumper to bumper, ndiriagũitina nawe ngoma ĩno.
Umejua Getina matako. Unakaa kafupi kama maisha.
Ĩĩ, tũtina ndiriagwo tawe ngoma ĩno na ndũngĩconoka ona ĩrĩa na gĩthui ngoma ĩno, kwani ninafanyisha size kama nani?
Takataka. Ongea Kiswahili. Kafupi ati unafikiria. Samiri amekutomba akakupeleka Kisii ukakaa kama ng'ombe.
Nilitaka kutobwo, ndiaretirwo ngoma ĩno.
Ukatolewa hapo Kenya Prince akakutomba. Wewe kuma itaisha.
Nilienjoy. Wewe kĩoneka utakuwa na wazungu gacia wewe umbwa hii.
Kuma imeisha. Tero Tera akakutomba na kumborongoka kaisha.
Gacia wewe umbwa hii. Mimi sikuogopi hata ufungue live hata ufanye nini.
Takataka. Nonsense. Who you think? I'm going to destroy yourself.
Sikuogopi.
Mark my word.
Do it now. Si destroy.
I will. I will.
Unasinda gwetigĩra.
Mark my words hivi.
Ndio utajua nimezaliwa.
Twende nalo, destroy me.
I'm going to destroy you hivi.
Destroy me. Yes, destroy me.
Uliza watu wananijua.
Wetereire kĩ?
Utaona.
Nini itakuja kuonekana ijionekana?
Wachana sisi alikuwa anawapembeleza. Hata
Twende nalo.
Hao ni mapepo.
Destroy me. Hapa si penye unanifungulianga live peke yako.
Ah, Nice, wacha kumtoa. Steve, wacha kumtoa.
Destroy me.
Ala.
Umbwa wewe. Tokia mumarasio haha.
Hey.
Ngomeo.
Ngome hiyo Tokyo Marasi yaha. Umeelewa? Tumeelewana watu wa mlima. Umesikia hilo bonge moja la tusi? Mama.
Utajua geti na matako.
Tothie bumper to bumper. Ndiriago itina nawe ngome ĩno.
Unakaa kabubu kama maisha.
Eh, tutina ndiriago tawe ngome ĩno.
Takataka. Ongea Kiswahili.
Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache, majirani, vita ikaendelea kuchangamka, mambo yakazidi kuwa mengi zaidi.
Wacha nikwambie. Hivi mara ya chip chip. From tomorrow naenda kuwabuli mpaka mjiue. Mark my word.
Nani? Geoffrey nani?
Mwenye ni mara ya chip chip. Mia
Mara ya chip chip ni akina nani?
Nani? Sitaje watu.
Ah, shukisha huyu mbwa.
from tomorrow.
Katakataka umbwa katia.
Nitawaona nichezeanga ama unafikiria.
Thank you, Amanda.
Wewe kazi yako ni kudinywa huko hivyo, sijui unadinywa matakataka umbwa.
Jaribu. Nonsense.
Shukisha huyu.
Thank you.
Jaribu nishukishe, utajua mimi ni nani.
Mara ya chip ni nani, Geoffrey?
Ndio nashangaa.
Guys, tap tap the screen. Mko slow.
Kwani mnajifanyaga ni kama mko special sana?
Omondi mwenyewe ni takataka, ni anadinywa mkundu.
Nonsense.
Ah, sasa wewe si upigane vita zako.
Mnajifanyaga ni kama mko expensive na kuna maisha mko nayo nonsense.
Wewe hadi Omondi mwenyewe ni nani?
Takataka hizi.
Sema kimeumana.
Eh, we.
This round uende ulale kuyo ana mtoto akulilia usiku yote mpaka umutoroke.
Kabisa kanyaga. Hana goodbye. Goodbye.
Geoffrey tulia.
Sasa sahi
Geoffrey, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngome ĩno ũmaraya ũhũthĩre kĩino gĩkĩ ngui
Edi
ngomeno gaconoke
ĩno.
saitani gĩkĩ nĩ gĩti.
Ũhũthĩre akili ngome ĩno kĩino gĩkĩ ngui ĩno. Kwa sababu unajua watu unanitajataja umbwa hii, achilia wewe.
usiniletee wewe ndio kitu na Kiswahili maraya wewe.
Na utumie akili ngui wewe.
Tumia akili ndio maana unatoka usiku.
Stupid wewe. Shut up umbwa hii.
Umbwa hii takataka.
If you didn't mention my baby, jaribu taja mtoto ngui ĩno ngome ĩno.
Wala saitani kĩino gĩkĩ ngoma ĩno. Na ndũrĩ na mũka. Wewe wĩkagwo itina ngoma ĩno saitani mbwa hii.
Ah, mbona Geoffrey na Hana, come on, come on guys, come on.
Wacha nikwambie. Hivi mara ya chip chip.
Eh,
From tomorrow naenda kuwabuli mpaka mjiue. Mark my word.
Nani? Geoffrey nani?
Baada ya hapo vita ilizidi kuchangamka, mambo yakawa ni mengi majirani, tukajiuliza kunaendaje au tutaishia wapi, because it is too much information. Guess what? Sherin Gabriela akaingia kati akasema kwamba ni makosa, ni makosa, ni makosa makubwa kwa kile ambacho kinaendelea. Eti haiwezekani Hannah Benta kuwa kimahusiano na Steve Nice. Hannah Benta na akijua kwamba mwanaume huyo ni mwanaume wa Sherin. Kwa nini marafiki wanaibiana? Mambo yalikuwa ni mengi, tukijiuliza kutaendaje, tutaishia wapi, kwa nini wanachangia? Nikasema lazima hii taarifa iwafikie, tukienda nalo. Majirani, kwa watu ambao hamuelewi, Steve Nice amekuwa ni mpenzi wa Sherin Gabriela for long time. Ghafla binvu, Hannah Benta ameingilia kati na Sherin pia anajaribu kuexplain kwamba amekuwa disrespected, hiyo hiyo amevunjiwa heshima na Hannah Benta kwa sababu kama kweli ni rafiki yake, kwa nini anapata nguvu ya kudeti mwanaume ambaye yeye ni mwanaume wake? Inamuuma sana na anapitia mazito. It is too much oh.
Steve is my ex, Hannah is my friend. There is no way these two people think it's okay to date, you know? That's an unwritten rule.
Rudia tena, rudia, sija kuelewa. Rudia hiyo kitu, rudia tusikie hicho kizungu.
Steve is my ex, Hannah is my friend. There is no way these two people think it's okay to date, you know?
Ala.
That's an unwritten rule.
It's called lack of consideration.
Who wrote it?
It's called girl code. You're my friend, you can't date my ex.
Yes.
Ah.
You dated my fucking friend.
Who's your friend?
BK. Nianza kucount.
BK is your friend?
Of course.
No.
Sio mimi, sio mimi guys.
What? What?
Kabugi.
Kabu is your
What's wrong with you today?
Nifunguke. Unajua unaona miaka vidole vingine.
Name them all.
Guys, hebu ni
Hapo hapo mambo yalikuwa ni mengi, Sheryl akitumia sauti kwamba Hannah Benta amemwibia nyege, amemwibia utamu Kwa hiyo amrudishe Steve Nice haraka sana, kwa sababu hawawezi wakashare. Ghafla binvu Steve Nice akataka Hannah Benta aje hapo ajitetee. Ikasemekana kwamba Hannah Benta aliblock mwanadada aitwaye Star Cherop kwa sababu alipewa pesa na Samiri na alikuwa ni ex wake na wao ni marafiki. Hapo hapo Sheni Gabriela akajitambulisha kusema kwamba the way Hannah Benta aliblock Cherop because of money ambayo Samiri amemtumia ni sawasawa pia alichokifanya na Benta kuingia kwenye mapenzi na aitwaye huyo Steve Nice, huku akijua kwamba alikuwa ni mtu wa Sheni Gabriela. Mambo ni mengi, too much information.
Nikieni hapo chini. Kuna venye nimesahau kidogo lakini niko na chai.
No. The thing is, if you guys think what you're doing is
Mulamwaz ni Mulamwaz ama ni Mulamwez?
Mulamwah is your friend,
Of course.
and then you're naming people I've not even dated.
Mwenye mnasema hapana.
Nani mwingine?
Mwenye mnasema hapana, ameni block.
Kwa nini?
I can't up her. I don't even know her. Like,
Si ulikuwa unataka kukatia baby daddy yake.
Babe, chill, chill.
Baby tena.
By the way, acha nikwambie what you did was very wrong. Wewe unataka kugongea baby daddy ya Hana na wewe ni nini?
Thank you. Thank you for mentioning that.
Lag.
Babe, she got mad at you for receiving money from Samir, right?
Uh-huh.
Yes, she's dating my ex.
Samia alinitumia 8K kwa live. 8K
Thank you.
Sherini, wewe
kwa live.
Now we are talking.
ulipatiwa 10K yako, ulipewa 10K yako, so usikuje hapa.
No, now we are talking. Now we're talking. Now we're talking.
Heri tufunguke.
Now we're talking. Now we're talking. So, Cherop, Steve is my ex.
Host jieke kwa hebu
Hada is
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Hannah Benta, popote ulipo, kama itawezekana au ikikupendeza, rudisha ubwana wa mwenyewe, kwa sababu yatakuwa ni mengi, masaa ndo mazito. Tupate burudani kutoka kwa Samiri, amepelekwa studio akatutolea nyimbo mpya inayoitwa Lady Jacqueline. Samiri, popote ulipo, karibu ndani ya studio, tuimbie sisi majirani, tupate muda wa kunywa maji.
Kanyaga sijui utaficha wapi uso. Lady Jacqueline, na hiyo sura yako mbaya, pesa za shilingi 8 zitakufichia wapi sura? Uko na sura mbaya, mdomo mbaya, kuma mbaya, sauti mbaya na roho mbaya. Wewe ni binadamu ama ni shetani? Lady Jacqueline, uko na sura mbaya, kuma mbaya, sauti mbaya, roho mbaya, sijui ni mtu kama wewe ni jini. Lady Jacqueline, hizo pesa zenye Kiki alikulipa siwezi kukutoa chera. Nikikuweka chera utalia kwiki kwiki, hiyo kidonda yenye uko nayo kwa tumbo itakuwa na usaa. Lady Jacqueline, shida umejiletea, hauwezi kuja kutulilia uko TikTok tukusaidie.
Niko mapumziko, niko live guys, tupate ngoma.
Wewe ni mavi ya kuku, mavi ya nguruwe, mavi ya kondoo,
Nguruwe tena.
we mavi ya kondoo, wewe ni mtu. Lady Jacqueline, when I'm done with you, you run why your mother told you. Uko na sura mbaya, usiwahi pishana na watu wenye wako na sura mzuri. Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, hutarudi Nyanza na utawahi rudi Nairobi, siku ingine kukoni wa Kenya. Lady Jacqueline, umejidigia wewe peke yako, umejidinyia, kujidinyia, umejichimbia shimo kubwa kuliko kipenye chako. Tulijua kipenye chako ni kubwa sana, haujui wewe ni mwanamke ama ni mwanaume, lakini this time round utajua wewe ni mwanamke kwa sababu shimo lako lisitatiwa na mugomba. Lady Jacqueline, I will teach you a lesson na utatuambia nani alikutumia hizo videos takataka ya municipal. Very
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani, huku tukipata burudani kwa Samir. Nyimbo inapatikana YouTube, inaitwa Lady Jacqueline. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firaun. Baada ya picha za uchi au mambo ya aibu kutoka kwa Lady Jacqueline, Madam Boss ukipenda mwite Akothee, amua kuingilia kati na kudai kwamba mtandao huu umemchosha na kwa sasa anaamua kuhama na kwenda sehemu nyingine ambapo hatofanya kazi ya kufuatilia mambo ambayo yanaendelea kwa sababu ni aibu. Mlete Madam Boss atueleze what is going on.
Very sensitive. This app is toxic, especially TikTok. TikTok is very, very toxic. And whatever you see here on TikTok is the same thing that happens on the ground. My heart goes Out to the women I saw fighting yesterday. It came on my FYP. Sometimes I just go on TikTok just to have fun. And as a parent, I don't know why I would fight with someone I don't know or I met on an app. That one tells us that we've actually lost direction as women and we have shifted our focus onto other things that are not building us. We are yielding pain, we are grieving from inside, and some of us have not been, we've not fixed the small girl in us, and that's why we are cocky, we have cat fights and all these type of things.
Punguza
When you reach my age, you understand what I'm talking about.
Kula mute.
Sometimes I just decide to stay in the compound the whole day or the whole week, and I don't feel lonely. I don't feel alone. I don't. I feel fulfilled because I've actually achieved, let me say, everything that I've always wanted to have in my life. That's why I don't have pain. Number one, as a woman, I do not compare myself to anybody, however big they are, however achievements they have, because there's a sacrifice behind each and every achievement that someone is having. You can't just wake up and you want to own the glory and not own the story. You do not want to walk the journey, but you want to own the glory. You want what Akothee has, but you don't want to walk the journey of Akothee. You said you want to be like Akothee, but you do not want some of her characters. Girl, everything that is around Akothee is what built Akothee.
Wow.
I feel pain, but I'm going to leave you guys. Meaning I'll be very, very limited on social media because
Okay.
you know, I've gone into another world that needs more of my concentration. I'm gonna miss you both on ground
Wewe naye Akothee umetuchosha. Unatuaga kila siku unarudi, lakini umeongea pointi sana. Point, point, point sana. Makofi kwako.
online. I'll be there once in a while, and just to announce to you that as I leave, I want to leave you with something. Yeah? And today you can take it from me. It's very early in the morning. Turn your pain into purpose. All right? Always turn your pain into purpose. Everything that you've ever gone through, that is what has built you and made you the person you are. And let nobody tell you otherwise. If I was asked today to start my journey all over again, I might not be able to start it because I have seen crazy things.
Kapuru.
I've done things that I'm not, I can't be proud about. I've walked through stones. I've stepped on thorns. I've escaped death. So the knowledge that I have now of my past might not allow me to accept that past again. It was painful. It was ugly.
Wow.
It's like going into a jungle without any idea of what you're gonna meet.
Bye brother. Thank you.
And that is when someone asks me, what is life? Tell them life is me. Not me as Akothee, but life is me. I mean you. The person you're looking at in the mirror is life.
Yeah.
There is no manual on how you want to live your life. So the young girls on this app, tafadhali, all this showbiz you see, people are doing crazy things off cameras to attain a certain level of living, because these gadgets have brought sieved success.
Yeah.
Like nobody wanna tell you the journey of how they got there.
That's true.
But then they call it, oh, small girl, big God, which is good. But don't just come here and pick, say, hey, Akothee is now in business class. I want to tell my boyfriend to fly me business class. Yet business class is like 600,000, right? Some of us made this wealth while we were still in school. Okay? And probably this is a journey which was designed for us. You can be me, you can be you. Okay? Again, when you wake up and find Akothee in such a mansion, for example, this home is 14 years old.
Asante sana Akothee, Madam Boss. Mimi nakukubaligi sana. Unatoa maneno makali ambayo kwa binadamu mwenye akili timamu atakuelewa, na anafundisha young generation na watu wengine ambao wanakutazama kama role model wao. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki na kupe umri mrefu. Nimependa hii speech yako, yani umeongea poa sana. Tupate tangazo ndani ya studio, niingie kwenye kodi mbili tatu before nifunge live. Tangazo ndani ya studio, Tunamleta Geoffrey akiona maono, Pastor Geoffrey akiona maono ya mbali.
Kuna kitu inanionyesha kuna wasichana 50 mamake mama zao anawapigia simu anamwambia mama niongoze end month. Kwa nini naona hivi? Walai, wafungulie njia Yesu.
Pastor,
Yesu wa Nazareti. Kama ulifungua ule malaya, fungua hata hawa. Kuna ule malaya alienda akalia kwa miguu yako, naona. Halafu naona kuna watu wako Amerika, wako Europe, hawajawahi rudi nyumbani, sio kupenda kwao. Walai, naona maono. Haki ya Mungu kabisa. Leo naona maono, sijui zimetoka wapi. Walai, hivi naona.
Kadama ni muongo, anaona kitu gani?
Ila haki leo najionea vituko. Leo naona mapicha zinapandikwa ukuta. Kama pale nimeona nani? Ule ni nani? Jamani, ile picha inakaa ya nani? Huyu unajua naona kwa ndoto but naona picha. Hii picha
Bado
inanionyesha msichana mmoja ana kemboi.
Retired.
Anakimbizwa na Waiguru.
Uko poa?
Walai, huyu ni msichana mgani anakimbizwa na Waiguru naona kwa ukuta. Walai, leo najionea vituko. Naona picha. Mimi mnafikiria ni uongo? Haki hizi ni vitu najionea.
Haki dunia na hii dunia hii ukifa haraka
Because najionea vitu naona yani kabisa.
Yeah. Anyway, hilo ni tangazo ndani ya studio. Huyu ni nani? Kadama ameniomba samahani leo guys. Unajua aliwahi kunisemea uongo akanitusi for no reason because ya Lea. Leo amepatana na Lea akamwambia alisema kwamba alifanya hivyo for the content, kunitukana kote ilikuwa ni content. Akanambia Bosskhan, usipotusiwa wewe sasa tutapata content wapi? Ndio aliponishtua. Anyway, kumkasirikia nao ni ngumu. Miss Ala. Kumkasirikia Kadama ni bure. Imagine eti matusi yote alikuwa ananitukana last time akisema uongo because for, yani akinisemea uongo eti ilikuwa ni content, nimsamehe. Ah, mambo ni mazito. Telegram tumeshapata mavideo yote. Ala. Yani hamlali. Yani tayari mmeshapata mavideo yale. As long as sijawatumia mimi. Mimi kuanika uchi wa mwanamke si nianze kumshare mtu. Kesho itawafuata watoto wangu. Sitaki hizo maneno. Ziko 21, 21. Msichana, fanya haraka uvue hiyo miwani umevaa. Unavaaje profile miwani imekuzidi sura? We Monique. Monique Hassan. Hiyo ni miwani au unachomelea geti? Yaani profile picha yote imejaa ni miwani. Hauonekani hata wewe. Najaribu kuangalia uzuri wako siuoni, umepotea. Shuka, usije ukamezwa. Ala. Mekshi. Eti Makshi. Huyu ni nani tena? Ameka katoto. Ukipanda hapa tu usinipe tu mambo ya shida. Huyu ana network, shuka. Thank you, Lope. Thank you, my God bless you. Asante sana. Mungu akubariki. Hey Kate. Kate. Nafikiri umenyongwa. Hata hiyo nguo ulovaa ni kama inakunyonga Kate. Haupumui. Kwani ukapiga picha juu ya magorofa ili uonekane? Nyinyi ndio mnatuibiaga. Shuka. Utapandaje juu na umevaa nguo imekunyonga shingo? Usituletee maneno hii TikTok. Huyu anarudi, huyu ashuke.
Toka. Na huyu ni nani? Eti Duncan. Eti Duncan huyu. Yaani mimi niko mambo yangu comment section na nyinyi mko vita zenu hata siwaelewi. Mungu wangu. Rosie Mbindo BK. Wewe unaitwa nani mbona matiti wewe? Rosie. Shuka hapa. Unaonyesha matiti au unataka kunitia wasiwasi hapa. Hebu nishukie.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.